Gilly Bonny Online TV.
Taarifa kutoka ofisi ya Rais zinaeleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 28 Disemba 2020 ametengua uteuzi wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Igunga mkoani Tabora Bwana Revocatus. Mheshimiwa Magufuli ametengua uteuzi huo kufuatia tuhuma za kujitwalia ardhi ya wananchi bila kufuata utaratibu, utendaji kazi usioridhisha na ubadhirifu wa fedha za maduhuli ya serikali zinazomkabili mkurugenzi huyo mtendaji. Mheshimiwa Rais Magufuli ametangaza uamuzi huo aliposimama kuwasalimu wananchi wa Igunga wakati akiwa safarini, ambapo wananchi na viongozi wa Tabora wamepata fursa ya kueleza kero zao. Aidha, Rais Magufuli amemwagiza mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Phillemon Sengati kuteua mtumishi mwadilifu atakayekaimu nafasi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Igunga mpaka hapo uteuzi wa mkurugenzi mtendaji mwingine atakayeendana na kasi ya serikali ya awamu ya tano utakapofanyika. Mheshimiwa Rais Magufuli amesema pamoja na malalamiko mengi kutoka kwa wananchi, anazo taarifa nyingi za dosari za Bwana Kuuli alipomuonya juu ya vitendo vya kuwadhulumu wananchi wakiwemo wanawake, na hivyo serikali anayoiongoza haiwezi kumvumilia kiongozi wa namna hiyo. Wakati huo
Igunga oye! Swala la mkurugenzi wa hapa ninalifahamu, nina ripoti nyingi zinazomhusu yeye, na kuna wakati nilimtuma mkuu wa mkoa kuja kushughulikia ishu yake. Sasa kwa sababu ya haya bado hajajirekebisha, ninamsimamisha kazi kuanzia leo. Huko aliko andikiwe barua kwamba hana kazi ya kuwa mkurugenzi wa hapa Igunga. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa na uongozi wa Igunga, mkae mteue mtu ambaye ana nidhamu, ambaye hatadhulumu watu, aanze kukaimu wakati napanga mipango ya kumteua mkurugenzi mwingine wa kuja hapa atakayeendana na kasi yangu. Igunga oye! Igunga oye! Kwa hiyo huyu anaitwa ndugu nani? Haya, Revocatus Kuuli sio mkurugenzi wa halmashauri ya Igunga kuanzia sasa hivi saa 6 kasoro dakika 10. Igunga oye! Ndugu zangu, tuchape kazi. Atakaye kuja hakuna kudhulumu watu, hakuna kuchukua mashamba ya watu.
Rais Magufuli amewashukuru wananchi wa Igunga na Watanzania kwa ujumla kwa kumchagua kwa kura nyingi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha pili, na ameahidi kuwatumikia kwa uwezo wake wote. Amewapongeza wananchi wa Tabora, Igunga na Nzega kwa kupata maji kutoka Ziwa Victoria na amewasihi kutumia maji hayo vizuri na kwa manufaa yao. Taarifa ambayo imetolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Igunga, leo tarehe 28 Disemba 2020. Wakati Rais Magufuli akiyafanya hayo, naye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameendelea na tumbua tumbua katika bandari na zaidi ametoa maagizo mengine mengi.
Mwezi Novemba. Hao wengine wamesimamishwa na miezi 6 7 huko. Maanake mlishajua kutoka huko nyuma. Nani aliwaambia kama huko kuna madudu zaidi ya taarifa mliopewa na CAG na internal auditor? Nani aliwaambia? Aliwaambia nani? Haya, fedha ambayo yeye ameruhusu kupeleka kule, alikuwa anapaswa kupeleka fedha kule. Na kule ameona kuna malipo yanalipwa watu binafsi, alifuatilia yeye mwenyewe. Hapa mwenyekiti kwenye bodi yetu lazima ifanye kazi zaidi. Nataka kusema nimemleta waziri, naibu waziri na katibu mkuu. Na nyie mkisita kuchukua hatua, wale walio kwenye anga zangu mimi nitashughulika nao. Wale ambao wako juu nitaacha mamlaka ziendelee. Hatuwezi kukubali tukaacha vitu vikienda. Nimefurahi kwamba mmechukua hatua baadhi ya maeneo. Kule Kigoma, Morris Payo Nchinduza mmemsimamisha kazi. Nchinduza ameachiwa kazi. Huyo na huyo alikuwa mkurugenzi huyo.
Mchinduzi hapana, Ajuae Mchi. Yusi alikuwa mkurugenzi, alikuwa meneja wa bandari.
Ajuaye.
Ajuae Msese na Maurice Poyo walikuwa mameneja wa bandari.
Yes, alikuwa meneja wa bandari. Walikuwa meneja wa bandari kwa wakati tofauti pale Kigoma.
Kutoka 2017, 18, 18 mpaka 19. Hao wote wameonekana kuhusika hawa.
Hao wote, Mheshimiwa Waziri, wameshaachishwa kazi na wako mahakamani.
Wako mahakamani. Wako mahakamani.
Na kwenye kesi zao ziko
Wako mahakamani mameneja wote wawili. Vizuri. Halafu huyu Madaraka ni miongoni mwa watu waliochukuliwa hatua. Huyu ndo aliyetoroka eh?
Ndio aliyetoroka.
Taarifa tulizonazo hapa aliambiwa kukimbia haraka sana. Herman Shimbe ni miongoni mwa watu waliochukuliwa hatua.
Ameshafukuzwa kazi
Maka nataka nijue kama tayari.
tayari,
Vinginevyo hawa wote lazima wapelekwe mahakamani. Morris Poyo, Ajuae Heri, alafu Madaraka wote wapelekwe mahakamani. Herman Shimbe achukue mahakamani na Lusubilo Anasisia. Hao wote wasibu.
wote wameshachukuliwa hatua, wamefukuzwa kazi na
Wote tayari wamechukuliwa hatua. Vizuri? Vizuri. Wako ndani. Alafu Teidiji Eliachia Mshiu na yeye pia afisa manunuzi. Kama hajachukua achukuliwe hatua huyu. Hawa wote hao. Teiding Eliachilia Mshiu na huyu pia achukuliwe hatua kali. Kama yuko kazini asimamishwe kazi. Kama hao wengine. Maurice Ajuae, Madaraka, Herman Lusubilo na afisa manunuzi huyu Teiding Eliachia Mshiu. Wote hawa wachukuliwe hatua. Kule Kigoma kuna Elia Stefano Ntinyako. Huyu atafutwe na akamatwe, aeleze alikuwa anapata fedha kutoka kwa nani. Ndio sasa nimkuleta DCI. Elia Stefano Ntinyako ambaye amelipwa zaidi ya milioni 900. Alafu kuna Rodrick Ndeonisia Usiwiso, huyu naye pia. Huyu yuko kwenye orodha ile wale wa kampuni ya Saxon Building, lakini amelipwa fedha kwenye akaunti yake. Na huyu pia akamatwe popote alipo. Alafu aujiwe kwa fedha iliingia kwenye akaunti yake kwa utaratibu gani. Alafu pia kuna huyu mhandisi Bahati Magesa, na ambaye sio mtumishi wa bandari lakini anatokana pia yuko kwenye hiyo kampuni. Hawa huyu na Cyprian walipwa milioni 15 nje ya utaratibu. Na wale milioni 49 ndio hawa ambao pia naambiwa wameshachukuliwa hatua kwenye zile fedha za kuchukua wao cash. Hao wote wachukuliwa hatua. Halafu mkurugenzi wa fedha, huwa unafanya kazi na expenditure manager. Expenditure manager kwa itifaki za bandari anajua kila kitu na lazima apitishe fedha, lazima ajue zinakwenda kwa matumizi gani. Mna huyo mtu yupo, anaachwaje kwenye matumizi haya? Na inawezekana pia hayo maelekezo ya makao makuu, mkurugenzi mkuu wa fedha na expenditure manager lazima watakuwa wanahusika. Sasa hawa nao wakae pembeni mpaka tutakapojiridhisha kama mambo yako mazuri. Mheshimiwa Waziri, hawa wote wakae pembeni. Director of Finance pamoja na expenditure manager wanajua kwa nini fedha imeenda kule, nao watatuambia kibali walikuwa wanatoa wapi. Sasa niwaambie tu kwamba fedha yenu hiyo mnaoipeleka, kwa mujibu wa taarifa zetu za ukaguzi, zilianza kulipa malipo ambayo hayastahili. Na ndio hiyo tunasema kuna mianya mnaitengeneza ya kwenda kuchukua zile fedha kwa namna moja au nyingine. Tuchukue hii milioni 604,779,667 ambazo zimelipwa kwa mtu mmoja anaitwa Elia Stefano Ntinyako. Huyu ni mfanyabiashara wa duka la vifaa vya ujenzi pale Kigoma mjini, lakini hana shughuli yoyote anayoifanya kule bandarini. Sio mzabuni, sio mtoa huduma, wala hana mkataba wote na bandari, lakini amelipwa milioni 604,779. Na tulipofuatilia kwenye taarifa za kibenki zinaonyesha malipo haya yamefanywa na wahasibu wetu pale.
Yuko mtu anaitwa Madaraka, Robert Madaraka na Herman Shimbe. Wote ni wahasibu wa bandari ya Kigoma. Tena sio kwamba hawa ndio wamefanya, ndio wamelipwa wao, hao wahasibu wetu. Yaani baada ya kumlipa huyo Mtinyete, kwenye maandishi amesema tumemlipa Mtinyako, si yule anaitwa nani? Mtinyako. Lakini kumbe wamelipa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.